Nasema sasa maski kila mmoja anatoa yake anavaa. Nawashukuru sana. Langu ni kuwahimiza chukueni tahadhari. Maradhi haya sio ya kuyafanyia mchezo, yana makali yake, lakini ukichanja yanapunguza makali. Kwa upande mwingine niwapongeze kwa kuhamasishana kwenye swala la sensa. Nami niongeze sauti yangu kwamba vijana, nendeni mkatoe mchango wenu wote utakaohitajika, tuweze kuhesabiana Tanzania, tujuane tuko wangapi na tujue tunavyopanga maendeleo yetu, tuko wangapi na wapi kuna wepi, ili tujue tunajipangaje kwenye maendeleo yetu. Mmezungumza hapa suala la uchaguzi wa mwaka huu, na hapa ndipo ninapopataka. Vijana oye! UVCCM oye! Langu ni dogo, msifanye zilongwa mbali zitendwa mbali. Uzoefu unaonesha kwamba vijana mnageuzwa ngazi sana, mnadanganywa na vifedha kidogo na tamaa ya vinafasi, mnainamishwa migongo, watu wanapanda mji wa migongo yenu. Wakesha kupata wanaoyataka, vijana hawana habari na nyinyi. Kama wote mnaowabeba vijana oye, kama wote mnaowabeba wangefanya kazi kihaki lillahi kuwafanyia vijana, changamoto nyingi tunazozungumza leo zingekuwa hazipo. Niwaombe vijana, niwaombe,
You fall down, the dancer falls down. Tracer.
nawashukuru mmenipa fursa ya kunywa maji pia. Sasa niwaombe, chaguzi zetu za jumuiya na Chama cha Mapinduzi zinasimamiwa na kanuni na miongozo. Vijana mna haki zote za kuchaguliwa na kuchagua. Nendeni kagombeni, nendeni kagombeni. Mimi nawahakikishia zitakapokuja juu kwetu hatutatizama sura, tutatizama uwezo. Tutatizama uwezo, weledi na umakini wa mtu katika kufanya kazi zake. Kwa maana hiyo, nendeni kagombeeni. Lakini la pili, nendeni kakaeni katikati. Kakaeni katikati, fateni kanuni na miongozo ya chaguzi zetu za chama. Msigeuzwe ngazi za kupandia. Mkesha kupandwa, watu wakipata hawana shukrani. Kwa hiyo nendeni kasimameni kwa miguu yenu. Vijana, katika chaguzi zenu kuna tawala fitna, kuna tawala rushwa, kuna tawala mambo kadhaa. Ukifika chaguzi za vijana, sisi wenye watoto wa kike viroho juu tena titi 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 titi. Na risala yenu hapa mmesema mnakwenda kupinga nani zote za udhalilishaji na unyanyasaji. Naomba mkasimame. Mwanamke ni kijana, mwanamume ni kijana, wote wana uwezo sawa. Acheni kunyanyasa dada zenu, acheni kudhalilisha ndugu zenu. Anayesimama na sifa apewe nafasi ya uongozi. Kwa ni maombe sana vijana, nendeni kasimameni. Yale mlioyazoea acheni.
Saa hizi ndio vifitina vitakuja. Simu siku moja unapokea fitina 100. Acheni hizo, nendeni kasimameni, fanyeni chaguzi zenu. Nimesema mna haki ya kugombea na haki ya kuchagua. Vijana oye! Haya jamani, Ijumaa ngoja tumalize. La pili kwenu vijana ni mpasuko ndani ya chama. Naomba msitoe fursa. Msitoe fursa kutumiwa kukipasua chama. Jeuri yenu, makidai yenu kwenda kwenu kifua mbele, kwa sababu chama kiko imara. Mtakapo kipasua vipande vipande, hamtofanya haya mlioyafanya leo. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni kaimarisheni chama chenu, kaimarisheni jumuiya yenu, kaimarisheni chama chenu. Vijana msitumike vibaya. Vijana wangu, nimesikiliza kwa makini risala yenu. Mengine nimeyagusia hapa tayari, mengine bado sijayagusia. Lakini nimemsikiliza pia Waziri Saada Mkuya, amesema neno zito sana, na naibu katibu mkuu akalirudia kwamba ukombozi wa kisiasa tayari tulishakombolewa. Wazee wetu vijana wa wakati huo walishatukomboa, na wakatukomboa kifikra pia, wakatusomesha. Uwekezaji mkubwa sana umeingizwa kwenye kutusomesha ili tusimame wenyewe, tusimamie taifa letu. Wengine tuliosimama leo, kama sio kazi kubwa iliyofanywa nyuma, tusingekuweko hapa leo, tusingekuwepo hapa leo. Lakini kumefanywa kazi kubwa nyuma, tukasomeshwa, tukakombolewa, tukaelekezwa, ndio leo tuko hapa. Niwaombe vijana, mapinduzi yaliyobaki ni mapinduzi ya kimaendeleo, ni mapinduzi ya kustawisha na kunawirisha taifa letu, ni mapinduzi ya kiuchumi. Nendeni kasimamieni hilo. Tunapofanya jitihada na kutoa fursa, nendeni kazitumieni, nendeni kasimamieni hilo. Na hapa niombe ile risala iliyosomwa na katibu mkuu UVCCM na yale yaliyosemwa mamoja mamoja, baraza la vijana, kakaeni kaichambueni. Na katika mnapochambua, kaangalieni yepi mliosema pale mmeyafanya kweli, na yepi mmeyasema by the way just kwa sababu mmesema. Na hiyo ndio kazi yetu wanasiasa. Na kwa kweli vijana wetu tumewafundisha siasa. Kwa hiyo mnasema mengi zaidi kuliko mnayoyatenda. Naomba kaitizameni risala yenu, katizameni yepi mmefanya, yepi hamjafanya, na kama hamjafanya mtafanya vipi, kwa mikakati gani, mnakwenda kusimamaje, halafu leteni tuwasaidie. Nihitimishe kwa kurudia kuwashukuru wote walioshiriki na waliofanya kwa namna moja au nyingine kufanya matembezi haya yafanikiwe. Na washukuru wote kwa ujumla wenu, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama waliokuwa na vijana hawa toka mwanzo hadi mwisho, lakini hata leo wanapofanya mkutano huu nao uende vizuri. Wasia wangu kwenu vijana ni kwamba ukitenda mambo mema, kule kwetu tunasema ukitenda vyema unajitendea mwenyewe, na ukifanya vibaya unajifanyia mwenyewe. Waliotenda mema, kaka zenu na dada zenu wako hapo leo, wanaitwa mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, ameteuliwa hapa, ameteuliwa pale, ameteuliwa pale.
Wametenda vyema. Kwa nendeni katendeni vyema, ndipo tutakapokuoneni. Mkifanya mabaya, ukishiriki kwenye rushwa, kwenye nini, kupanga safu, sijui kufanyaje, tunaanza kukuweka kidogo.